Ndo mtundu ule. Onyange.
Kama umepata bahati ya kumtizama kwa ukaribu kabisa Naseeb JR Junior, mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, basi utakubaliana na mimi kwamba huyu ndo mtoto ambaye amefanana sana kwa asilimia kubwa na D ama Diamond Platnumz mwenyewe Simba, au vipi bana? Na ni miongoni mwa watoto ambao hatujaona diss za wananzengwe kuhusiana na wao kudai vipimo vya DNA kwa kijana wetu bwana. Tunaona kama vitu vimechill na watu wameelewa kwamba hii ni damu kabisa ya Platnumz Diamond. Kuna picha ambazo zinafananishwa pia na ni picha ambazo kipindi Diamond Platnumz alikuwa mdogo na anafananishwa sana na Naseeb JR ambaye ni mtoto wake huyu kutokea kule 254 nchini Kenya. Wamefanana kiukweli, ukiwatizama hapo unaona midomo, sehemu za macho hapa, pua, lakini pia unacheki ukicheck vizuri mpaka sehemu za miguu unaona wanafanana ile mbaya, so inakuwa inapendeza na ina make sense bana. So nafikiri moja kati ya sababu ambayo inaweza kumpelekea Platnumz Diamond kurudiana na bibie Tanasha Donna ama familia yake kumsupport Platnumz kurudiana na Tanasha ni huu mfanano ambao wapo nao kati ya Tanasha na pamoja kati ya Naseeb mwenyewe mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Platnumz mwenyewe, kwa sababu inapendeza sana. Kuna mtoto wa mwisho nafikiri ambaye alipata Diamond Platnumz pamoja na Zari. Kidogo kulikuwa na doubt nyingi sana kwamba yule mtoto bana inawezekana si wa Platnumz bana, inawezekana ni wa mzazi mwenzake na Zari, bana, baba wa watoto wengine wakubwa wale wawili ambao amewazaa Zari. Sasa story yangu si Zari sana, lakini namzungumzia Naseeb ambaye nimeona watu wanampongeza sana Tanasha kwamba inaonekana kabisa bidada hakuleta janja janja hapa bana. So Platnumz bana yuko proud sana na huyu kijana. Licha tu ya kwamba baada ya kuja naye hapa Bongo tumeona bibi Tanasha ametusukia kijana wetu paka nywele hapa juu. So watu walikuwa wanasema haukuwa na sababu ya kumsuka mpaka nywele kwa sababu eti tu afanane na baba yake. Yani hairstyle ambayo amekuja nayo ni kama ambayo baba yake anayo. So hii ndio imefanya awe copyright kabisa. So watu wanahisi kama huenda bibie alikuwa na wasiwasi hivi, ikabidi amsuke kabisa nywele ili afanane na baba yake, lakini wanampongeza na wanamwambia kwamba, nimeona watu wanampongeza na wanamwambia kwamba bwana, haukuwa na haja ya kumsukasuka manywele sana, huyu kijana bado mdogo, afu mbona ni kopi kabisa ya baba yake, kwa sababu tunao kina Dylan, tunao kina Nilan pia tunaona kuna muda watu wanadiss sana bwana.
Oya.
Unakumbuka kuna kipindi tuliambiwa Nasibu inawezekana ni mtoto wa Jagwa.
Eh.
Kwa kuna watu walikuwa wanaamini kabisa kwamba Tanasha kaleta janja janja pale, lakini naamini maneno tu ambayo yalikuja ili mradi kumdisappoint Platnumz Diamond, labda asiwe na ukaribu huo na Jagwa. Unajua mahusiano ya Diamond Platnumz yamekuwa kama ni drama fulani hivi, hata wanawake zake sasa hivi mpaka wana maagenti bana, unatumwa tu, unamtuma mtu aanze kumchafua mwanamke mwenzako kwamba yule mtoto si wako na hivyo, unaanzisha kimada tu afu watu wanashambulia na mwenzako anakuwa anachafuliwa kwa upande huo. Lakini kwa Tanasha tunaona kama haijawezekana kabisa, mtazamaji, naona vitu vimekaa mwake mwake. Kuna raha ya kufanana na mtoto. Kama ukiwa kama baba, basi naamini utakuwa unaelewa maneno yangu na maanisha nini. Kuna raha kubwa sana ya wewe kufanana na kijana wako ama binti yako. Kuna sometime huwa inaleta furaha hata unapokuwa mbele za watu, sio unaanza kujielezea sana, jamani, amoni pua, amoni masikio, inakuwa make sense. So kwa Tanasha Donna si habari tena kwamba ametuletea janja janja, habari ni kwamba ametutolea kopi. Watu wanampongeza bana. Nimeona kuna jamaa ameandika hapo, ulikuwa na mashine ya, ulikuwa na printer mashine tumboni ni niwe dada. Lakini pia Platnumz anajisikia proud sana kwa hiki ambacho amekifanya ama kutengeneza undugu huu kati yetu sisi na 254 kutokea pale nchini Kenya.
Oya. Eh.
Mtazamaji bwana, kuna drama nyingi zinaendelea sana kwenye maisha ya Platnumz Diamond, hasa hasa kwa hawa wanawake zake ambao amezaa nao watoto, nani mahusiano ambao nao. Kwa sababu toka Tanasha ameshuka hapa Bongo, basi maneno yamekuwa mengi sana bana. Na unakumbuka siku kadhaa zilizopita nyuma, Zari Hassan alikuwepo hapa nchini Tanzania, lakini Before hapo Hamisa pia kuna time alipata muda wa kuenjoy na mtoto wake akiwa na Diamond Platnumz. So naona kama watu wamesahau hivi, afu wanampiga vijembe vingi sana dada yetu Hamisa Mobetto, wakati tuliona ameenjoy bana. Naomba tusifikie huko, dada yetu alikula bata na alienjoy sana, so maneno yasiwe mengi sana watazamaji, tumpe muda kwa sababu ana deserve, na naamini muda wake ukifika basi Tanasha Donna ataenjoy sana, au vipi bana? Tupunguze maneno, mambo ni mengi sana. Mi naitwa Samba, hii ni GOSSIP, yani Gospel Unlocked. Hadi time nyingine itapendeza.
Oya. Eh. Oya.